Yo. We are the street. We are the street. Yo. We are the street. Street School Podcast. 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 We are the street, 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 street. Podcast. We are the street, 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 Podcast. We are the street, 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 street. Podcast. We are the street, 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 street. Podcast. We are the Street School Podcast.
Yo, Wagwan Street School Podcast. Yo, Wagwan again, another episode. Welcome to the class. Here's where we learn. And always, I usually say, unaweza kuwa ndio mwalimu, unaweza kuwa ndio student. Sisi hapa, kitu yenye mtoto atasema hapa ndo utajua ni student ama yeye ndio mwalimu, but mimi na wewe tunakuanga kwa hii class, sisi ni wanafunzi, tuna learn. Welcome to the Street School Podcast. This is where manze you find everything manze. Hapa ndo unaweza patana hivi, unaweza pita hivi kidogo upatane na mtu mwenye hujaona for the longest time, unaweza patana na msee mwenye maybe yeye ndo kuwa na trend sahi. So you never know. So thank you so much fam for kila mtu mwenye amesubscribe. Remember manze, up and down. Click that thing, VMAK Nation, follow us everywhere, VMAK Nation everywhere. And remember man, as always, we are powered by VMAK Nation, so we do music recording, videography, yani kila kitu. Wewe unajua business real, wewe unajua tu wewe fanya. Alafu tulisemaje, hii meza iko empty sana, hii meza inafaa kuwa na ma product bana. Wewe bana, mbona hutaki tuweke product zako hapa tu market shughuli bana, hata sisi tusikie fiti bana. Let your biz kidogo, namba iko hapo kwa description manze, sema kesa ni aje, naweza taka uongee kuhusu biz yangu kidogo. Alafu unaona venye advert ya Vmac kucheza hapa kwa podcast, biashara yako imagine inaweza cheza hapo, inaweza kuwa hapo manze, na you never know manze, gani ndio italipuka, inaweza lipukia kwa episode yenye tunaku advertise zia biz yako. Na pia hawa seso hawa se 200 wenye wana watch manze, imagine hao ni wase wako wanajua kuhusu biz yako, so you never know. Yeah, unafaa kuwa msee sharp sana. Follow me everywhere, KSAN Kenya. Alafu manze, niko na nani ndani ya shule?
Monster.
Monster.
Yeah, Monster mwenyewe bro.
85.
Unasemaje bro?
Umeingia, hii ni shule man.
Rada safi siku zote bro. I'm also ready to learn bro.
Si tu learn, si tunataka kusikia kutoka kwako. Inaweza kuwa wewe ndo mwalimu.
Oh, so like ni mimi ndo mwalimu leo. Acha niwafundishe basi wasee.
Hii ni street school.
Acha niwapeleke na rada ya streets.
So naletanga walimu wanatufunza.
Haina noma, si mind kuwa model leo bro.
Umind.
Si mind kabisa.
So kuna wase wanasikia sauti wanashangaa, huyu mjamaa bana wanatuambia yeye ni monster. Yes, tunamwona mneti monster, lakini kuna jina ingine tunamjua nayo.
Pupa, pupa. Yeah, jo.
Pupa na pupa.
Pupa mwenye ana pupa bro. Sijui kama ushaisikia hiyo conspiracy ka hiyo.
Wajaisikia hiyo. Ni mbaya.
Ni mbaya bro, ni mbaya.
Uko aje mzee?
Mi alhamdulillah na give thanks to God manze. Niko healthy, niko strong. Najua hiyo ndo important.
Important, yeah.
Yeah. Najua hiyo health inafanya shughuli na run. Bila health bro, blunder.
Blanda.
Yeah.
So kuna watu walikuacha mzee, hata una mabingi bana. Sasa Madrid zimemea.
Hadi ndevu mziza.
Hadi ndevu. Uko sharp mbaya.
Niko sharp mbaya bro. Yeah, bro.
Miaka ngapi manze kwa industry hapa ukiact mzee?
Miaka sahi ka 5 bro.
5.
Na give thanks to God. Mambo imekuwa lit, disappointments pia zimekuwa lit, but at the end of the day unajua ni part of the process, part of learning, part of understanding the system venye ina run.
Process, yeah. The system, yeah.
Yeah bro, and all thanks is to God.
So to God, yeah. So kuna Pupa na kuna Hassan. Am I right?
Hussein, yeah.
Hussein, eh. Nilikuwa mbali. Na kuna Hussein. So tuweke Pupa kando na tuweke Monster kando. Hussein ni nani akiwa amerelax yani?
Bro, like nikikwambia ukweli bro, nimetry ku understand pia mi for the last 5 years Hussein ni nani, cause ever since wase waanze kuniita Monster ama Pupa bro, like Hussein, like Hussein hajaipata time yake.
Ni nani? Pupa.
Sijui kama unanipata.
Time yake. Na kugeta.
Na ni 5 years sahii Hussein bado.
5 years. So una miss.
Na miss Hussein mbaya, bro. But saa Hussein hajulikani.
Hajulikani.
So like ungesema uite Hussein hapa, wasa angejua Hussein.
Oh, yes, huyu ni nani, man?
Exactly, bro. Yeah. So yeah, Pupa ni something yenye nimekuwa nikilive for few years. Even after acting, some people bado wananiita Pupa.
After acting. Pupa.
So hiyo ni jina yenye imestick kwa their minds.
Hata msee wetu wa Mturana niulizanga Pupa leo hakuji. Eh, bana, msee wetu wa Mturana niulizanga, ai wewe, Pupa ako wapi? Juzi nimepeleka Monkuna hapo, Mjapanese fulani alikuja podcast, tukaenda hapo tukakula, ni msee famous sana.
Bana.
Ayo msaka akaniuliza, kwani wewe unajua nionangi mimi nakuanga juu ya mask nimejificha na wewe kijana, wewe anataka wewe kijana wewe unakuanga nani? Anatakanga kunijua sana. Ananiambia sio hizo mask na kofia. Yule rafiki yako Pupa bana. Kwani mkuje kukula mtura? Like hata tulikuwa tumejifunika, but wewe uliongea tu ukajiseti.
Si hiyo siku tulikumbuka, bro. Sasa like unacheki mimi, most of the people who notice sound yangu.
Sound, si ndio sasa.
So hiyo sound yangu ni trademark, like literally hadi nikiambia msee mambo,
Ina hit haraka.
Ina hit haraka.
Ama anakaa
Hii sauti ni ya msee fulani, hii sauti najua.
Hii sauti naijua, man.
Exactly, yeah.
How does it feel uko na like kitu unique, yani signature voice yenye unajua kila msee kuna msee famous, bro.
Ukweli.
Na anaweza kusalimia ni aje, poa, uko poa, but wase wajui the voice, anaweza cheza wase, but wewe ni ngumu, man, bro. Like ukisema msee, aya, how does it feel? Unaona ngina kuseti ama unaombanga tu Mungu hata saa zingine sitaki hii sauti sigeuke kidogo, man?
True. So like unacheki at times time yenye like unataka ukuwe incognito, bro, like umevaa mask nini ama ski mask yako, unataka uende base fulani tu underwater, u have some fun, like u feel like a human, mse normal, unacheki.
A human.
But sa hiyo tu conversation kidogo, hiyo kugreet msee mambo, inaleta mambo mingi.
Inaleta show.
Inaleta mambo mingi tena sana shanga.
We.
Wewe.
Na hiyo time hutaki hiyo mambo nyingi.
Bro, like hiyo time umekaa kujibamba tu ka citizen tu normal mwenye analipa tax poa nini.
Wa kawaida.
So like amekaa ku have time yake tu, Kawa wase wengine.
Time tu kama wase wengine.
Umevaa mask, but ski mask, but msee anakuonyesha,
Ni aje?
Bro, hiyo sauti yako kuna ve na hapo ndo conversation inakuwa tena refu, na wewe umekaa mtuni aje ndaka tei ama nini. It's not a must ikuwe tei, bro.
Anything yani.
Anything. Ndaka kukula mashuksha, ndaka kudu hivi, but msee hiyo voice tu kidogo inamtrigger.
Inamtrigger.
Conversation tena inakuwa long tena. Inabidi tena uanze kuact ka Pupa na umekaa mkaa Hussein.
Hussein.
That's why nimekuambia unacheki hiyo Hussein like haijakuwa in my life for a very long time.
Unaimiss mbaya. Long time,
Hadi nimemiss, hadi na miss kukua mse tu normal mwenye una pull up kwa streets, kuna mse anakujua, bro, unadu shughuli yako, hakuna mse ana watch, unacheki.
Normal.
Yeah, it's therapeutic because at times, bro, like umeenda place fulani tu, yani incognito, unataka ku have a nice time, but hawezi have your nice time because already fans wamekuonyesha wako around. So like hawezi jibamba to your fullest cause unacheki maybe mse anaweza record. Exactly, yeah.
Inakuzuia, man.
Inanizuia mbaya.
So kama security wetu huko chini amenice mbaya. Niambia, ai, najua mjamaa. Najua mjamaa, like sauti tu ndio ulikuwa umejifunika tu.
Sasa huo security fulani huo wako mchana manze anatuambia ni aje, hebu call tu huo msee wenyu tu mshow ni aje tuko hapa chini, 'cause unajua msee fulani ashaikama hapa akasema nimetumwa na msee fulani, naenda kuona msee fulani. So msee fulani hakukuwa area, like anaongea but ako away.
Ako away.
So like huo msee alikuwa anataka kuconfirm tu ni aje yenyewe, of which at the end of the day unajua hiyo ni job yake.
Ni poa, Pia anatuweka sisi tunakuwa anatuchunga, tuko safe.
safe na Security iko tight, unacheki, cause pia mi siwezi feel poa kuharibu job ya msee.
Job,
That's why niliamua niaje, Acha ni call Ksan basi hapo kwa gate aka.
Aka.
Yeah. And of course ulikam na uka control.
We come nita control. Niko na ngoma inaitwa Control jina inatoka October.
Control. Subscribe and like and comment.
So bro, before, acha tuonge before Maria, ulikuwa na act?
Do sikuwa actor, bro. Mi nilikuwa full time footballer and pia at that time nilikuwa nimeanza kurealize that I can sing.
Ukuwa actor? Hata si ku act. Kuimba sasa.
Sikuwa act, kuimba, yeah. So nilikuwa nimechora madoba high school, nilikuwa msanii mbaya. Niko na doba book mzima tu imejaa madoba. Yeah. So like hadi nilikuwa nimesema if ball haiwezi work out, doba ita work out, music will work out.
Music will work.
But unajua at the end of the day ni life, hauwezi jua kesho.
Hawezi. For real.
So hiyo kesho nilikuwa actor, bro. Ni actor ndo ilikuwa the first. So like acting ni something yenye si ati nilikuwa nimeprioritize hiyo design, but with the more na grow ndo the more wasee wananionyesha, bro, like you are amazing in this stuff, inafaa uendelee, unaona? So acting ni something yenye nili try something new. Like ushaipata opportunity uko ghetto, opportunity imekam, ni opportunity ya doa, but hujai do anything about your opportunity, yani like hauna skills, hujaenda shule, una knowledge yani, but at the end of the day unasema ni aje, niko udu bro, and hii ni opportunity, ni hivyo tu. So mi nili try out and ili work out.
Ikawork.
Sikuwa najua kama ni actor and imeni take time ku embrace that I'm an actor. But sir, I can say right now that mi ni actor fully fully.
Fully.
Yeah, juu nimeiembrace, bro. Cause nameetingi wasee kila day, wasee wana appreciate my acting skills, unacheki bro? So ni something yenye na appreciate, bro. I wish manze I knew that I'm an actor sooner.
No.
Maybe things ingekuwa more different, but unajua at the end of the day ni life, na life iko na process.
Different, Process, yeah.
So trust the process, bro. And nimekuwa nikitrust hiyo process for a minute. Yeah, cause unajua hii life bila trust haiwezi, bro, cause unacheki hadi at the end of the day lazima to put our trust in God, high being, unacheki?
Haiwezi. In God, yeah.
So trusting or believing in something, hiyo ni one step hapo already, like ume make a step forward
Forward, yeah.
to achieving something greater. Hapo like unajijua personally, cause unajua bro, ni kama maybe leo ni try kukuintroduce ya something new, utashangaa, niko sure utashangaa. Ama nikuletee niaje bro, mi manze niko na my new religion, nataka ujoin my religion, utajoin?
Zi.
It's difficult. Ni lazima utrust kwanza the process.
Kuni trust, yeah. Pia ni na trust ikuji tu ati lazima like you make me understand it first.
Sawa. Haikuji tu. Ukweli bro, ukweli.
Ni digest.
Lazima udigest ndo like Ndo
Alafu ndo nasema, oh, okay. Acha sasa ni trust hii shit.
Ukweli bro. So like unacheki mi na give thanks to God manze bro. Mi ni actor by the way, fully acting, full time actor, as much as maybe I do other different things, community work and everything, but mi ni actor at the end of the day and nime embrace your acting.
Acting.
Yeah.
So hawa say before ulikuwa unasema before ukuwa actor, walikuwa wanatafuta ma actor ama walikuwa wanatafuta mtu ako willing kukua tu actor?
They were looking for actors, bro, and mi sikuwa actor.
Kule wakujua.
Mimi nataka kujitoa kwa uso, bro.
Unataka kutoka kwa uso utoke kwa mawe.
Nataka nitoke kwa mawe, bro.
Ukasema mimi sitaki kujua.
Na If ina mean itabidi ni act ndo nitoke kwa hiyo why not?
Mawe Itabidi. Na hiyo ndio ilikutoa, by the way.
Of course, hiyo ndo imenitoa Bro.
Ilikutoa kwa mawe, eh.
Like me literally, bro.
So hawakujua hata. Walipewa script na ukakimbia nayo.
Bro, hata haikuwa script, bro. It was something tu tulipewa propping, like we were prepped tu hapo hivyo niaje. Wewe ni msee unatoka this side of the ghetto, boys ni msee anatoka hii side of the ghetto.
Sema hivi. Side of the Ghetto.
Mumepatana kwa dump site, umecheki something amazing. Pia ule boys amecheki hiyo gold. Sasa hiyo gold wewe si umeiendea dogo dogo, like unaona rada unaiendea. But sasa pia ule kijana ameona rada, anaikujia na speed. Kwenda kuichukua hivi, huyo boys ndo anachukua kwa and hiyo ni area yako. Hiyo si area ya huo boys. Like area ya huo boys ni the other side of the ghetto. So like inafaa umshow aje charge. Mbona form ni gani hatuelewani, si mali ni yangu. So like inafaa mnazozana hiyo design. So na mi by the way, bro, mi si mse mwenye ati fam yangu ni wasee kuwa jua anajiweza, bro. Mimi mzae wangu amedo job na government, amefanya biz na the mayor of Nairobi, by the way. I think siku hizi hakunaga mayor wa Nairobi.
Hakuna, siku hizi hakuna mayor.
Those days kwaga mayor wa Nairobi, si ndio? Amedo job na Kidero, amedo job na Sonko. So Sonko time yenye alikuwa impeached ndo yeye alikuwa na Ana retire, of course.
Retire.
So mzee wangu pia si ati ni sufferer, bro, ni msee ako best.
Ako fine.
Ako fine.
Hakucheza.
Like akucheza flat, yeah. So mzee wangu ni msee mwenye ako fine. So like mi feel, unajua, as much as huu ni mzee wangu, hizi ni stuff zake, hizi si zangu.
Si zangu. Nafaa kucheki zangu zinasemaje.
Like I have to do something about myself. Unacheki? So hiyo ndo kenye mi huni drive daily, bro. 'Cause unajua huko mtaa, mi by the way area nimezaliwa, bro, youths my age ni ma landlord, like wanapigania ma land za wazae wao. Mzae hajadedi but mtoi anamwambia, "Yo buda, rada, mi si niko 20 plus, si unipe Ara joma hao tatu ine."
Ni aje? Tu, Ni control.
But sasa unacheki mimi ni different, bro. Mimi aje, unajua hizi struggles ndo zinafanya tunakuwa wase wapoa kesho, bro. Like ukikuwa na a certain type of struggle in your life, bro, hauwezi fumble kesho ama kesho, like hauwezi ona this other person ni msee, huu ni msee yani hayuko level yako, bro. Like ukikuwa msee mwenye like umecome, like umego through that type of life, bro, unatreatigi kila msee equally. Like unatreatigi msee like, what if I was in this person's shoes?
Shoes, yeah.
And huyu msee ndo alikuwa mimi. Maybe na try kumu approach in a way and akanipea time yangu tuchapiane, unacheki? Najua hiyo ni privilege hapo, like una motivate hadi huyu msee mwenye amekuapproach, una motivate hadi yeye pia kesho like akimake something out of himself anakumbuka Ksan manze, nishaipatana na Ksan. Ksan hajainionyesha underation, mbona mi nionyeshe msee mwingine underation?
Underation,
Yeah.
Mzee uko mdeep. Ndo nawaambia ngai inakuanga shule.
Kweli, bro.
Oh, wana learn kitu.
Acha jo tusome, mtu wangu. Lazima tusome.
Acha tusome.
Yeah.
So music, bro. Before niende kwa music. So ukajipata Maria. How did Maria change your life? Like the series itself.
Okay, Maria, first of all, Maria, me personally, like Maria ilifanya nikue like nijiaminie, bro. Ilifanya nijiaminie. Bado ilifanya like nijiaminie, yani I can do something na wasee wakubali. Unacheki? Where I'm from, bro, There's hate everywhere. Mi hadi wa leo manze, nikikwambia waseji yangu manze jo akiniona manze jo ana feel competition, and me at the end of the day si ati niko hapa kucompete na msee.
Compete na msee,
Mimi niko hapa kuona ka nita change life ya msee mmoja ama wawili, 'Cause niko sure nikichange life ya huu msee mmoja, huu msee mmoja pia yeye ataona Moonstar alichange yangu, mbona mimi si toe wings yangu manze nibebe wasee Wasee wengine hata kama ni msee mmoja.
Ya msee. Wawili. Wengine pia.
Na hivyo ndo life ina work, unacheki? Na hiyo ni legacy, unacheki? Mi at the end of the day mi sitaki kuacha, okay, like mi sitaki wasee waseme, "Oh, Moonstar sijui nini nini nini." I want to leave a legacy, bro. Nataka niache something, nataka niache mafamilies as much as maybe nimededi nini 2 years, 4 years, 10 years, but kuna msee nilimsaidia 10 years ago before nidedi, hajawahi fall off, hadi wa leo bado anaendelea ku work hard and amefungulia few other people njia. Yeah, hiyo ndo something yenye nimekuwa hadi siku yenye manze nilitrend, niliona this is something that I have to do. Hii ni stuff yenye inafaa nifanye few people pia life yao ikuwe at least, hata kaa itakuwa poa sana, bora like manze jo anajijua kidogo, 'cause unajua bro, unapatanaga na msee ako 40 years bado ajui anataka kudo nini.
At least. Nini, yeah.
And mi husema the coming generation inafaa ikuwe better than this generation. We are Gen Z, si ndio? Na tuliingia parliament, si ndio? Next generation inafanyaje? If prezo analeta udictatorship, prezo anatole, yani tuna make sure tumeandamana hadi hiyo hiyo siku ametoka. Unacheki? Like hiyo ni at least ni siita si jana manze jo tumetoa mse fulani parliament. Jana jo tumeingia parliament. Leo tumetoa prezo parliament ama State House, tumeenda hadi State House tumemtoa. But si ati nasema kuwe hivyo in future, because I know that sisi kama Gen Z, like manze jo tuko na sharp minds and tunajua the type of leaders that we want.
We want, yeah.
Unacheki? So like at the end of the day, the type of leader mwenye tutachoose ndo ata lead next generation na hiyo generation inakam wase wengine.
So trend yako kwa maombi, hiyo ndio ilichange kila kitu.
True, yeah.
Juu mliko kwa kipindi, but wewe kuomba, hebu omba kwanza, kuna kama ulisahau kuomba.
Siwezi sahau kuomba 'cause unajua hiyo ni something
Hebu tuombe tuone kama bado unakumbuka.
Hiyo ni something yenye like ilifanya life yangu ikakuwa different. Wase like wakani take differently, wase wakanibeba in a different level.
Level.
Yeah. So hiyo ni something yenye siwezi sahau, bro.
Huwezi sahau.
Hadi mi niko sure we like unakuwaga na like a few memories yenye zenye zishai happen na zimekuweka pali huko yenye huwezi sahau no matter what.
Ya vitu zilikuweka mahali penye niko. True, Huwezi sahau.
Hadi ukue msee sijui mgani mgani mgani, Hauwezi sahau.
Hauwezi sahau. Si tuombe watu wa street school.
Ukweli, bro.
Si wapigie. Kuna mwenye amengoja hapo hata hataki kutoka, anauliza Pupa ataomba saa ngapi bana? Anauliza kisa. Kisa unatuweka sana bana. Ni aje bana?
So hii prayer, first of all, like nataka tu ni kuwe more genuine about this prayer. Hii si something yenye maybe nilimake a joke out of it. This is not a joke, bro. Like ini language yenye this is a language and a lot of people manze jo ana relate nayo. Unajua bro, wase wengi wana relate nayo, wase wenye wako kwa mawe, wase wenye wako na depression, wase wenye jo wana feel life haiendi venye inafaa. Unacheki? Like hadi mi hiyo time fulani, like unajua bro, at times yes you can have everything, but deep down una feel you have nothing, bro. You have everything in the world, unaweza access everything.
Nothing, yeah.
So like hadi mi unajua after hiyo show ya Maria niliona this is something people can relate with. So time fulani nilikuwa kwa certain situation, but at that time I was in the studio. Nikasema, let me do something. Acha ni make this type of song. Na nikainame Street Prayer, cause hii ni prayer ya wasee wenye wako kwa street. Bro, like unajua, like you can be a millionaire but you choose kuwa kwa streets. Unacheki? That's why mi huambia wasee like tuko na different kind of challenges. Like mi hadi huambiaga wasee, bro, we ka shida yako ni do, usiniambie shida yako. Juu kila msee ana need do, hadi pia mi nataka niongeze do, bro.
Kila mtu ana do.
Unacheki? So usiniambie shida yako ni do. What's your problem? Nini mbaya? Cheki bro, like you can tell me usoni gani, and mi mwenyewe bila hata kuniambia like unipe do, ndakupea do tu willingly, bro. Cause kenye umenishow imeni touch.
Imekutouch.
And si ati ulikuwa unaniambia juu nataka do. Unacheki? Life ni serious, bro. Life ni serious sana, and me by the way nimekuwa nikido a lot of community work lately. That's why hadi
Lakini Pupa umekataa kutuombea eh. Umekataa kutupigia jajarada.
Sijakataa kuomba, bro. Acha nipige hoja jarada. That's why nilikuwa okay, like nilikuwa jona try
Ulikuwa unataka we understand why ulikuwa na pray.
nikuambie some examples of why I pray.
Ola.
Cause unajua bro, at the end of the day mimi na try kurelate.
So kwa kipindi kukuwa tu kipindi tu.
Haikuwa tu kipindi bro, lakini life yenye okay, yes, maybe ni kipindi.
I think ndo maana basi wase walibambika nao kama
And as much as maybe mzae wangu nimekuambia ni mse prominent kwa community, mi mzae wangu kwa community like anaitwaga jina ya mdosi and everything, unacheki bro? But sasa mimi hiyo title mi huonyesha wasee, bro,
hiyo chorea hizo.
usiniletee hizo cha like usidecride na mimi juu mimi naye pesa mi sikupei pesa, ni lazima uwakie hadi pesa bro, like juu hadi pia mimi bro, si ati manze jo ati sijui ati nilipigia msee simu anitumie do bro.
Lazima oh, wanaitwa hiyo ndo ndo ingie ingie pori kidogo. Oh, so mzee akishtuliwa, mzee akishtuliwa anaingia ingia kidogo mapori.
Manze jo nimemove places mtu wangu. Bana mzee jo akishtu chairman taota
Ah! Chama lazima control.
cheki bro, mi sitaki kuwa chairman, mi sitaki kuwa leader, mi sitaki kuwa hata sitaki kuwa msee bro.
Sitaki kuitwa kiongozi.
Mi tu at the end of the day msee mwenye nataka kukuwa ni msee like msee akiniona like unajua hiyo smile, like ukimake msee smile, cause unajua sahii in Kenya there's nothing to smile about.
Eh. About, yeah.
So ukipata like umefanya watu wakubwa wa smile bro, kaa watoto na watoi pia wana smile bado
Smile. You're on top.
bro. Unacheki hizi small small things ndo inaleta blessings kwa our lives.
Blessing, yeah.
And unajua most of the people bro, mi huwa understand.
Simple things are your blessings.
Like unacheki hadi leo, unacheki leo bro, mi manze nimetoka Mathare, nilikuwa na shughuli ya Mathare. Nimetoka Mathare, nimelink na machaji wangu na machaji bro anapiga shughuli. Unacheki, and mi huwashow all the time bro, just show up. Like unajua hiyo kushow up at least like umeonyesha interest ni something yenye like hii si stuff yenye ati na try, like hii ni something yenye niko in it 100%.
Interest, yeah. Percent.
So wase wenye mko around me pia nyi nafaa mu bring your 100%.
Devi, control.
Unacheki bro? Cause hakuna venye pia mi nitaleta 100% na kuna msee analeta 20%. Hapo hakuna venye tutawork hiyo design. Lazima ulete 100%. Unacheki bro? Acha nipige hiyo Sheng prayer. Wasee wameongoja Sheng prayer.
Watu wameongoja mbaya.
So hii Sheng prayer manze nilipiga time ingine deadly bro, nilikuwa depressed.
Hadi hiyo time yenye nilikwambia, bro, manze niko na song fulani imetrend TikTok and I want one of your guys manze anione kata nipigia lyrics, of which uli come through au kunicharge hata 1 shillings. Yeah. And ni something yenye bila usikio form sijai promote, bro.
Walai.
But ni something yenye mpiga views hadi the quality of the song si ati ni 100%,
100%, yeah.
but imetrend. So hiyo ina mean hiyo hapo ni something yenye a lot of people wana relate nayo.
Imetrend, yeah. Wana relate, yeah.
Yeah. So inaenda hivi. Yeah, woza ujaja rada manze. I hope manze uko vuva la tujachapiana siku jas mbwekse hivi mamiezi unashika. Lakini rada ni clean G. Mi sija give up. Hata kama mambo imekuwa nini na nini na nini na nini, we tu kaa ukijua bora at the end of the day niko na plus jas na health pia unashika. Hiyo ndo muhimu manze. Yeah. So bro, hiyo ni prayer yenye ili come from the heart, as much as maybe a lot of people manze juu atadhani ni sarcasm.
Na ndio.
It's not a sarcasm, bro. There are a lot of people wenye wana relate nayo.
Nayo.
And hii Sheng unajua siku hizi ni language. It's a Kenyan language.
Language.
So like kwa mse mwenye ajui Sheng, like of which unajua like hiyo ni illiteracy. Okay, yes, unaweza kuwa umesoma but hujasoma, ujui Sheng.
Ujui Sheng.
So you are Sheng illiterate.
Literate.
Unacheki. So at the end of the day mi like naweza ambia wasee manze joa at least walearn Sheng. This is a language yenye in future itakam kukuwa national language, bro. And nitapigania by the way kuwe national language.
Unataka kupigania kama unajua pia Rasta wanapigania huyo nini Rastafarian movement hivyo ipitishwe. Wewe pia unataka kupigania nini?
So like mimi sai yangu ni different, bro. Like mimi sitaki like worldly pleasures. Like mi nataka juu mi bro, mi siwezi enda kupigania ngwai bro. Ni wewe ndo unaamua kama like unataka kuvuta ngwai, hiyo ni shauri yako. Ni wewe ndo unajua venye inakusaidia.
Shauri yako.
Sawa bro, but hauwezi enda kwa gava ati uipitishe bro. Kwani unadhani we ni nani?
Kwani unadhania we ni nani?
Bro, hii government si yenyu bro. But if you need to consume it, wewe ndo unajua venye inakusaidia.
Saidia.
But usiforce wase wa consume.
So,
Cause mi na feel history ya kulegalize una force wase wa consume. See, it's not a must to consume this stuff.
So,
We unajua venye inakusaidia, maybe inakutoa depression, maybe it's therapeutic for you. Unacheki bro, cause hadi ukiona like as in ukiview, like ukiview tu directly ama ukiview clearly, lakini stuff yenye ni therapeutic to a lot of people. Like unajua mi case and mi kuna vitu siwezi kuambia bro. Like maybe niko shy or maybe na feel uta resonate na mimi.
No, yeah.
Saa maybe when I'm mad and nataka and maybe like maybe jo tumejamiana and unadai audience na mimi, mimi na feel niaje bro, we umeni piss off hadi nafaa tuchimbane. So I have to go and smoke that stuff ndo maybe like ni feel nime calm down hiyo pressure ime si ati nasema mimi, but a lot of people wenye nimemeet na wao bro,
Kuna wase wengine pia behind it.
there is a story behind it, bro. Si ati msee ana smoke juu
Kuna msee anakwambia, ah, mi siwezi fanya kitu bila kusmoke. Pia kuna wase wanafeel hivyo.
Ukweli si ati ana smoke juu ati ni for leisure. Like unajua msee atadhani ni for leisure, but it's not bro. Wase wanapitia a lot of stuffs kwa ground and wao wana feel hawaezi ka afford kuongea na therapy bro. Like hii stuff ni maybe 50 bob, si ndio bro? Like I have my 50 shillings, nichome ngwai, ni calm my nerves, yani nisikie yani niko free.
Free, yeah.
Why should I talk to someone ati nimlipe 1,000 and naweza enda kubuy ngwai ya 50 bob, nikae solo nikichoma, nikimeditate, nikituliza pressure, nikicalm down? Sijui kama unapata point yangu bro.
Although sisemi ati ni mbaya the Rastafarians walienda kwa parliament, it's a good thing also 'cause they are trying to fight for some people. But also unajua pia manze atafanya wase wengine new kukuwa introduced. And mse ata smoke his stuff bila kujua why am I smoking, like I'm just smoking this stuff for leisure.
Interesting.
And this stuff si ya leisure, bro. Hii ni stuff yenye maybe ina make your nerves zikuwe calm. Maybe uko na pressure, unataka kutuliza pressure. Maybe mse amekupiss off, unataka little time for yourself, hutaki kufikiria about anything. There's a lot of reasons.
Yeah.
Yeah. I get.
Eh, mzee uko mdeep.
Hmm?
Eh?
Rada ni safi ji.
Yaani ni hapa just mi husikiza tu, hata watu wa shule tu wanasikizanga, wana Street Skul Podcast eh.
Street Skul Podcast manze, na muendelee kusikiza,
Eh, wana relate.
endelea kulearn 'cause unajua hadi mi in my religion kwa Quran tunaambiwa seek knowledge hadi China. Saa so hiyo ina mean it's not a must to gain knowledge. If una feel your surroundings haikusaidii, enda place yenye utafeel things zina work out.
Zina work out. Yeah.
And mse akisema knowledge si ati ni kitabu, bro. Like knowledge ni many perspective, ni perspective mobs ama ni circumstances mingi sana yenye unaweza define knowledge.
Yeah.
Unacheki, si ati lazima ikuwe kitabu, bro. Ni skill. Tuseme leo manze nimecheki K sana na record. Nimecheki venye anaosha ma vocals, nimecheki venye ana nini sounds inakuwa yani like kufeel kwa hiyo music kuna venye sound kwa hii second sound iko juu, then ukimalizia sound iko chini.
Chini.
Yani anajua ku level sound ikuwe like hiyo vocals ikuwe yani level.
Level.
Cheki bro. So knowledge ni daily tuna learn, bro.
Tunalearn.
Tuna learn one or two things.
Things, yeah.
So hiyo ni knowledge, bro. And mi naweza advise a lot of people, tafuta hiyo knowledge. Tafuta kenye unaweza do. Ataka kwa siku like unasoma just a page, itasaidia sana.
Itasaidia.
Mi bro, mi nimekuwa like unajua pia nilikam kuona usanii at the end of the day, usanii ni it's good and everything, but unajua lazima ukuwe na maarifa kidogo, bro. Lazima ukuwe na maarifa, lazima ukuwe na information, lazima ukuwe na knowledge. 'Cause hautaimba daily, hauta act daily.
True. Daily.
Sa maybe utainvitiwa kwa shule. Yes, we ni public figure, but you have to talk to these kids. Unacheki? So bila knowledge bro, unacheki, lazima uwape kitu positive.
Lazima wape kitu positive.
Na mi ni mse na praise na nini positivity.
Positivity. Yeah.
Kila mali yenye naenda napenda positivity. Hadi bro, tuseme nikiingia kwa room nicheki msee ananiona venye nataka bro, siwezi kaa hapo hata more than 2 minutes. Nitasepa, yani nitafind a way tu ya kuambia sema mzee inafaa ni do kitu fulani, acha ni nacheki.
Unafaa niingie.
'Cause mi na feel that nimelive na negative energy all my life. So at my youthful age na my adulthood, sitaki that kind of energy tena. Nataka tu yani like nataka wase wa positive kwa life yangu.
Kwa life yako.
'Cause me bro, where I'm from it's full of negativity.
Viti, yeah.
That's why hadi unacheki nimekaa na bro wangu, nataka nipeleke bro na rada nimwonyeshe bro. Like hii Kibera, bro, Kibera inakuaga. Utakam Kibera after 10 years, Kibera itakuwa tu venye ilikuwa.
Ilikuwa.
Usiweke akili yako yote kwa Kibera.
Kwa Kibera.
Toka, explore, explore, ona around.
Kuna great things huko nje pia.
Kuna great things.
Na pia unajua mi naambianga wasee tunazaliwa mtaa. Umeget?
Sisi tulichoose kuzaliwa hapo.
Hatuku choose.
But sisi tutachoose ku get out of there.
Exactly.
So ni wewe choose which is your path, unataka kustay ama unataka kuenda.
Ni wewe, bro. Unataka kustay ama
So ni wewe ustep ama ustay. Na ukistep una motivate wase wengine wengi sana, unakuwa role model wa bro, unaweza kuwa wimbi but kustep wewe kuchange tu life yako umekuwa role model wa msee.
Ukweli.
Kuna mtu mtaani anasema, "Aya, K-San alikuanga hapa, unaona siku hizi anakaa hapo." Kwa hivyo mtu anaweza, cause Kibera si mbaya, it's not bad.
True.
Yeah. Mimi kwenye nimetoka ghetto, umekaa mtaa yetu pale hivi Karen, si ndio?
Yeah, true, bro.
Bro, mi sikuchoose kukua hapo.
Najua.
Unajua? But mimi nimechoose penye sahii niko. Wewe unajua nimemove Ngong, nimemove sahii niko Ngong Road.
True.
Sijui next life itanipeleka wapi. Maybe naweza nipata niko kwangu. So ni mimi nita choose.
Ukweli.
Umeget? Aya, huu ni Monster. Monster alikuwa hapa Kibich, sahii ako hapa. Monster alikuwa anacheza ball. Tunajua atakuwa msanii, kuna msanii anajua story yako yote. But amekuona kwa TV, aya. Labda ukiwa kwa TV kuna msanii alikuwa anasema, "Ah, sasa huyu ni nini hizi anajaribu kudu?"
Ukweli.
But the moment watu walianza kutalk about you, like ukitokea hivi, msanii anasema, "Aya, ala, kuna kijana maybe alikuwa anataka ama mtoi fulani tu mtaani alikuwa anataka kuwa actor. Bro, akikuangalia hivi anasema, "Mimi nataka kuwa kama msee."
Ukweli.
Umeget? So kaa sana nataka kuwa kaa sisi, what can we do? Ni kujaribu kukuwa role models wao.
Role model.
Na role model, it doesn't mean ati sasa mimi kukuwa role model wako ni kuja nikwambie venye utafanya.
Ukweli.
Naweza kuwa role model wako na sijui.
Yeah. True.
Umejua? Like vitu mimi nafanya wewe hata hutaki, uwezi like Uwezi niongelesha, uwezi ni face uni confront uniambie ni aje, by the way unanibambanga, but uko tu next nini anadu, nataka kufanya hivyo.
Uwezi. True.
Unajua kuna mtu ako kwa steps zako, bro, and you never know.
True.
And you, maybe hata utaijua juu kuna acha kando na Kibera, hata kuna msee ako kwa social media zako, bro, anaangalia venye unapost anasema, "Wa wallahi huyu msee, hey, wallahi huyu msee, hey, mimi nataka kuwa kama huyu msee," but utaimitoa msee.
Ukweli, bro.
Unaget? But venye una live it yako kuna venye inaleta positivity.
Yeah, as in inamu empower. Like ina make her feel if nigga yake imekuwa.
Imekuwa na tunajua story yake ni mtu wa Kibich.
Like I have to step up, bro. Like I have to do it.
Bro, unajua umetoka Kibich but utapata msee wa Runda, Kilimani, Karen anakuangalia.
Like 100%.
Sikia, anataka kuwa kama wewe, bro.
Daily bro, mi uko
Sikia wewe unashangaa, "Ai, mbona mimi nilizaliwa ghetto ama mbona mimi bro, kuna msee anataka kuwa kama wewe. Kwa wako na do but ana
Ukweli, bro. Like nigga has everything but bado ana feel I want to be this guy.
Ana ile kitu uko nayo. I want to be like this guy.
But umse ajui this guy Kenya go through every day.
Guy apitia Man, what I get.
Ukweli, 100%, bro.
Sasa hiyo ndio kitu moja wasee wa getingi.
Ukweli.
So mi napenga msee tu every time anzo kwa life, give thanks.
True.
Ukiamka asubuhi, give thanks.
Juu unajua health ndo important, bro.
Mbaya.
Hadi mi usemaga, bro, mi as much as manze niko healthy, I know that siwezi kosa job moja in a day, bro. Bora tu niko healthy, niko like yani I can make a movement. Si ati manze nimedoze kwa bed mi ni mko. Like unajua bro, ukidoze kwa bed hakuna kenye itarun.
No, true.
But when you are active, na huwezi kuwa active kama wewe ni mgonjwa, bro. Utajiua juu. You will kill yourself.
Yourself.
So like lazima ukue na health amazing kwanza ndo.
Na health,
So like mi hadi waambiaga maboys wangu, mabro. Si umecheki hadi nimekam na maboys kadhaa hapa. Mi waambiaga maboys wangu aje.
By the way, ni mtu wa maboys wewe.
Cheki bro, like mi waambia tu maboys wangu, mabro. Like hii do iko.
Iko. But usikuwe na pressure.
Usikuwe na pressure ya hii do. Stuff unafaa ukuwe na pressure nayo ni kesho nitaamka kesho nitaamka kama niko poa, nipige shughuli.
Health yako, na health yako. Shughuli. Juu ukiamka ukiwa poa utapiga shughuli, utapata hiyo do.
Shughuli, bro. Ukiamka ukikuwa poa, utapiga shughuli.
Shughuli na hiyo shughuli.
Hata kale kulilala kaa leo sina kitu kwa M-Pesa, but ukiamka kesho Asubuhi lazima utapata shughuli, bora uko healthy, uko poa.
Amka asubuhi upige shughuli. Health yako iko poa na uko alive. You are alive and kicking.
Huwezi maliza siku kama hujadisha one meal a day, bro.
True.
Unanipata? So mi wambiaga maboys wangu, we make sure una survive. Hiyo survival ndo important.
Ni true.
And you can't survive kama uko Unhealthy. Take care of your health first. Pesa ni kitu, bro. Hii do ni kitu kidogo. Do jo ni kaa hii meza, bro. Saa do ni kaa hii meza. Like unaweza kuwaga tu nayo hapa, like unaionaga ndo ile pale niko na 500,000.
Ndo hii,
But health, mtu wangu, utaona ile 500,000 pale, but wewe ni mgonjwa, hata hutaki kuona hiyo pesa, juu hiyo pesa haiwezi tibu, like haiwezi kusaidia.
No. Pesa. Haiwezi tibu.
Money si important though. Make sure that you are healthy. Fanya mazoezi kidogo once a week.
Jipe time pia mazoezi.
Jipe time ya mazoezi.
Jipe time ya mwili kupumzika.
As much as you are smoking, make sure unakunywa maji, fruits moja mbili inasaidia.
Mbili.
If uko na hiyo chwani ama 100 ya gram ama 200, 400 ya gram, mbona ukose 50 bob ati ya ndizi? Si ni wewe ndo utakuwa like umejinyima good health. Yeah. So at the end of the day, as much as you are doing kenye unadu, make sure that you are healthy. Unajua health ndo inatupea opportunities, bro.
True.
Ukikuwa healthy, opportunities yenyewe tu. Unajua hii ni life, hauwezi kuwa udu daily.
Daily, yeah.
Utakuwa leo udu, maybe leo utalala njaa, kesho huwezi lala njaa.
Njaa.
Mungu hadi atakubali ulale.
Njaa.
Hiyo ni part of life, bro.
Yeah. So bro, after Maria ulijipata beki.
Yeah.
Tena Pupa ako back. Tena ukatusumbua.
Bro, nakwambia. So after Maria, mi hata siku seek for job. They called me. Waliniita, niaje? Tuko na role ya Pupa hapa. Uko free kesho ukuje shoot?
Haya.
Ambia, of course, yeah, niko free. Ah, kesho kuja set basi and we will discuss before the set contracts and everything. Yeah. So hiyo the next section nilipigiwa simu and kabla hiyo pia nimepiga Stinger, nilikuwa nimepiga show fulani ya Showmax na DStv inaitwa Stinger, ni ya boxing.
So pia uko fiti kurusha.
Yeah, boxing pia niko best, bro. Yeah.
Unarusha kurusha.
Narusha kurusha. Though mimi huambia most of the guys who avoid violence. It's not good. Mi life yenye nimeona hadi unacheki siku fulani tulikuwa tuna shoot huko Karen kuwinda. I think unajua huu boys wako. Like I think unajua huu boys fulani. Like huu boys, they had a little feud na boys fulani.
Boys, Boys wangu.
Okay, I don't know if he's your boys or something, but maybe mlikuwa kwa same community, maybe unaweza kuwa unamjua. Boys alipiga boys fulani, sijui ni ngumi or something.
Anakaaje?
Boys akaanguka akakufa.
Oh, Nilisikia story.
I think you heard of that story. Huo boys like alitoka jela ama ako jela bado?
Hata sijui. Mimi nasikia ulikuwa huko? Oh, ndio mlikuwa mna shoot.
Si tulikuwa tuna shoot beki, bro.
Beki. Man, niliambiwa manzee msee alipigwa tu. Hata alimpiga blow na sweep.
Sasa huo boys ndo alikuwa na control our business huko kuwinda.
Kuinda, ha.
Like yeye ndo alikuwa na control, yeye ndo alikuwa na control security and everything.
Ha.
So huo boys ndo alikuwa anatu control huko. Like hiyo ilikuwa ni kani space.
Yake Ana control, ah.
Ni yeye ndo alitupea hiyo space huko. Unacheki?
Nasikia msee alipigwa sweep, bro, na blow.
Ni yeye. I think unajua huo boys.
Huo boy namjua nani, tulikuwa na AKA yake ilikuwa inaitwa, alikuwa tunamuita Mtara. But jina yake ilikuwa Chris.
So boys nilisikia alipigana sweep and nilifeel mbaya.
Oh, mimi nasema mwenye alidedi alikuwa anaitwa Mtara.
Oh.
Mwenye alipigwa.
So huo boys mwenye alipigana sweep huyo.
Huyo nasikia alikuwa mgeni, huyo hata sijaimuona. Vile nilitoka mtaa kitambo huyo.
So
Nasikia alikuwa kwa Kibicha akahamia hamia hiyo yadi.
So huo boys manzee nilifeel mbaya cause nilifeel mbona jo mlifika kwa that point hadi mnapigana sweep.
Life yake imeenda hivyo. Point.
Nacheki, bro. So mi husema
Na saa zingine manze you never know. Hebu imagine blow moja na sweep tu umechukua life ya msee.
Kweli.
Na watu wangapi huko nje wanapigwa sweep na hata wanapigwa vibaya hadi na marungu na wadedi.
Hadi mob justice but hadi So like
So zingine, manze, we need to look how we are living.
True.
Now how we are controlling our emotions. Unajua, bro, watu ni wagonjwa, sasa yuko poa huku nje.
Kweli. And mi pia usemaga like the violence is not the solution. Acha msee akuone we ni fala, walk away kuavoid situations. Unajua at the end of the day utapiga boys wa wenyewe ngumi ya macho ama ngumi ya mapua, msee bleed, akufe juu ati alinosebleed, alilose damu mingi, like Alilose yani damu lita sijui ngapi, 1000.
Alilose sana. 1000 bro, hata gari ina 1000 liters, wewe wacha baba.
Sasa zini unajua bro, like unajua, cheki bro, as in unajua as in our body like ina generate damu, sijui kama unapata bro.
Damu,
So like niko sure as in a human being anaweza pampara 1000 liters bro. I'm very very sure daily, yani like anatoa lita ka 10 daily.
Oh,
Daily unatoa kitu ka 10 liters ama 20 liters.
Ai wewe. Wewe wacha.
Unatoa 20 liters.
Hiyo mwili haiwezi toka.
Cheki, unatoa asubuhi lita kadhaa, saa 7 lita kadhaa, jioni lita kadhaa.
Bro, kama ukitoa kama ukitoa kale kabag kamoja kama lita 1. Bro, unajua ukitoa tu bag tuwili bro, unasikia kizunguzungu kama fuck.
Exactly.
Unaweza zima.
So like unaweza imagine utoe 10 liters in a day.
Wewe utadedi.
So hiyo hapo ina mean if msee anaweza toa 2 liters, 10 liters inaweza toa, but it's not healthy or it's not advisable utoe more than, unacheki, cause hii ni human body. Na unajua pia venye damu like inatoka, like venye damu like inajiproduce, I think haijiproduce na hiyo high speed venye maybe like utatoa hiyo 20 liters. So hata maybe like utapata like utatoa 2 liters ufeel umekauka. So inafaa upe tena siku zingine mbili ama tatu ndo hiyo damu 2 liters zirudi kwa mwili ufeel. Yeah. So mi huambia wasee, violence guys, avoid violence with all means.
Cut. Violence bana, kama unaweza.
Bro, mi nimeona maboys wengi wamededi bro, hadi mi siku hizi mi siwezi lia msee akidedi, hadi my family member akilia, yani jo niko na roho ngumu hiyo design.
Jo ume lose wasee wengi sana.
Nime lose close friends, wase nilikuwa nawaita mabro, family members kadhaa. So mimi kwangu kifo ni part of, okay, like it's like my lifestyle, cause very many times nikikoga Kibera lazima niende kuzika maboys, hata kani maboys maybe si wajui, cause unajua like our graveyard iko tu within hapo.
Maboys.
So msee akidedi, unajua it's advisable hata kama umjui, you just go pay your respects, cause uko around your place.
Place.
Nah. So like mi nimeenda a lot of deaths bro. So like mi husema niaje, onyesha msee wewe ni msee like unakwaga mwoga basi. Bora at the end of the day like umeprotect your soul, umeprotect soul yako bro.
Wewe muoga lakini uko sawa. True.
Haina haja upige msee ngumi akufe, like uende jo Kamiti ati ulipiga msee ngumi udini Kamiti.
Huyo kijana sasa ameshasota hivyo.
Ukweli bro. So ni hivyo tu.
Na maybe ni kitu tu. Kwanza nilisikia walipigania kiti.
Imagine. Sasa imagine
Mimi story nilisikia ati unajua alibishania kiti ati amekalia kiti anamwambia unakuwa umenibeba ndogo sana.
Imagine juu ya kiti.
Juu ya kiti ati sasa unakuwa umenibeba ndogo sana, acha ufala, unakuwa umenibeba ndogo yani. Hivyo tu kiti ya plastic.
Msee akadedi in the process.
Sha boom.
Nacheki. So hiyo violence like ina create a lot of distractions, loss of lives, kugombana na family members and everything. So mi feel at the end of the day, show msee ni aje, nimetii.
Mi ni muoga.
Si anda kuprove a point, mi ni mwoga bro, nimekubali mi ni mwoga, walk away.
Iko sawa. Man,
Alafu mi unajua msee kama mi bro, as much as I'm strong and everything bro, I'm an actor bro. Okay, yes, maybe jo tutapigana na we nikupige, but at the end of the day si pia Yesu umenipiga mangumi kadhaa, niko na black eye.
Ngumi, ngumi.
Hiyo si imeniharibia shughuli, siwezi ingia kesho shughuli.
Ukweli tumepigana, heshima imebaki.
Na hiyo ni kitu ka 40,000 manze jo imepotea juu Ati nilipigana na safara fulani huko nje, ara hata 200, hata 200 hawezi nipea.
Hakuna kitu amelose, hajalose. Hata hajalose kitu.
Haja lose anything.
Kitu amelose tu ni energy yake kurusha rusha mangumi.
Mbona Ni energy na damu imetoka. Wewe ume lose brand deals, ume lose nini, ume lose image, bro. It's not worth it. Unacheki? Heri mse akuone wewe ni mse Wewe ni kijana, huyu ni msofti.
Wa udu.
We at the end of the day unajua rada yako ni gani and unajua a type of image yenye una try Kuprotect kwa community.
Gani, yeah. Una kuprotect. Community, yeah.
Cause unajua kwa community, bro, one thing unajua msee kaa mimi, bro, mimi, okay, as in unajua mi siwezi sema mi ni musician, bro. Cause unajua like ukikuwa a musician, there's a certain niche of age yenye wase wanakufollowigi, bro. Maybe 25 to 27 years ama 17 to 18 years. Unacheki, for a person like me, mimi nilibamba entire generation of people. Mabuda wabigi, wazee, watoto wadogo kabisa, watoto wana grow. So like at the end of the day, nikikuwa kwa community, ule mtoto mdogo ananijua, ule mzee ananijua, ule mtu anaanza life ananijua, ule mzazi pia ananijua. So like at the end of the day, kuna venye inafaa ni communicate ama ni interact kwa community, ndo pia nisijibebe ndogo, cause me almost the entire category ya watoto wadogo, mabuda wazee wananijua. So kuna vitu zingine nikidu, yes, my youth fans wata understand, but ule mse ako 50 years ataona sasa huyu ako na uto.
Mtoto.
Unacheki? So like me hudo things nikijua ni aje I have different type of fans. Si ati niko na fans wa 20 years, bro. Bro, mi sina mafans ma teenagers. Mimi fans wangu si ma teenagers. Most of my fans ni mabuda, wazee, watoto wadogo na mayouths. Okay, like utapata kuna mse ako na fan base ya ma youth pekee. Mimi yangu ime All round.
All round.
So at the end of the day, as much as mimi youth, inafaa nijilimit vitu zenye nadu, cause mafans wangu si ma youths pekee, ni wazee, unaona? Yeah.
Nice. Kuna msee amelearn kitu, man.
True.
So what next?
Mi manze nimekuwa story ya climate change. Unajua recently in Kenya tumekuwa na story za floods and everything. So like I would advise local people, cause unajua this is a profession yenye ina grow and si wase wengi wako and ni profession yenye iko na do. Wes unajua as long as there's a white person kwa shagla, like hiyo ni shagla yenye iko na do, juu ni wazungu ndo walileta hii do ama ni kina nani walileta do?
Yao.
Si ni wao ndo walileta hii do? So like ukiengage na msemo white, hiyo si ina mean like uko close na hiyo pesa?
Uko close na hiyo ganji.
So like Uko ra yeah.
mzee. Juu hata dola ni ya white.
So what I can tell most of my guys kwa community, kwa streets, madosi and everyone around ni like hii ni profession new, iko na opportunities mob na ina target local people, cause unajua at the end of the day mzungu haezi funza local people nini, ni lazima mzungu ashike msee mmoja mkono, amwambie ni aje, ingia daro, nini nini nini.
Moja.
Sawa, ukiingia daro wewe ndo unakuja unafunza.
Devi, control. Alafu kama tuna mada.
So hii ni something yenye market yake ni rada safi, iko na do, and I can advise young people wenye Wako interested na change ya climate, community leadership, watake hii stuff ya climate change cause iko na uradi, bro. Siwezi kuchocha, iko na uradi na base mzungu wako wesi, unajua tu like hizo madolare lazima Yeah.
Zikam. Nice. Tunaweza ongea hapa hadi kesho. Story nayo iko. Jo, I think uko na lot, man.
Niko na lot, niko na a lot yenye we have to share.
Unafaa kushare nao watu wa hii shule. Tunafaa tukuite tena, tunafaa tukuite tena.
Though for today, hiyo yenye tumeshare bado In one way or another, Bora like ita change life ya mse mmoja.
Si enough. Ita help msee.
Unajua mi husema Ksan, bora information imereachia ule mse mmoja, bro.
Ata pass.
Bro, unajua bro, hiyo ni blessing. Yeah. Bora information imefikia mse mmoja, huo mse mmoja ameshare, Mse mwingine atashare, mse mwingine atashare, mse mwingine atashare.
Ameshare. Atashare. Atashare.
Unacheki?
Bado unacheza ball?
Yeah, mi nacheza ball bado, though mi si professional footballer, though mi ni mdeadly ball.
Wewe ni mbaya.
Mi ni mdeadly.
Tuka match lini?
Any day you want, bro. Tuko na turf hapo mtaa.
Mi ni mbaya, bro.
Si ndo tuna control turf.
Ushanicheki nikicheza ball wewe?
Hata ni usiku.
Ndio nakuuliza, ushanicheki nikicheza ball?
Sijai kucheki ukicheza ball live, but
Una phone ishtue.
I could really want nikuwe opponent wako tuone rada ni gani.
Ah, bro, utaona shida.
Tuko na turf huko area, bro. Any day you want.
We VMAK, tupange ama tupange wase wa street school wenye wana watch, tutachukue wase kadhaa wenye wanacheza ball. Alafu tu mix Devi hapa, director, mimi ikwe tu combine Street School VMAK Nation. Tuende tucheze na majamaa.
Mkam. Mkuje.
Pitch ni seven ati mbaya.
Mkuje tuwafanye mbaya. Pitch ni seven aside, guys.
Seven aside.
Yeah, na ni tough.
Ni tough.
Yeah.
So tukam tupange siku.
Mukam. Tupange siku mukam.
Walai.
Tuwanyoroshe.
Ah, unanyorosha kina nani?
Like, unajua mimi hupenda kunyorosha ase.
Shida Devi sasa. Ana hewa.
That is our advantage. Unajua sisi hucheza ball daily, bro.
Shida
Like turf iko readily available.
Shida si mimi unajua ni dancer, mimi niko na hewa. Sasa huyu jamaa. Unajua bro, ukiona mtu anapanda stairs ana hema, hayuko fit.
True. Though like unajua ukipanda stairs pia hiyo ni zoezi na we like stamina
But sasa ukipanda tu si kupanda ukishuka, unapanda tu. Ufike fourth floor unalia.
Unapanda tu.
Oh, yuko fit.
Ah, hiyo ni uso. Hiyo ni uso.
Alafu analia anaweza cheza ball huyu jamaa.
Itakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya. We invite you guys. We invite you guys.
Tuone ni aje.
Yeah.
Tuwakumbushe penye wanakuwai.
Yeah. So guys, first of all, kwanza thank you so much for 200,000 followers hapo Instagram.
Ah, nice.
Yeah, rada ni safi manzee. Unajua IG yangu manzee.
200K pap.
Unajua like nilikuwa 98,000, so like my this year goal ilikuwa nifikishe at least ni revive my account ya Instagram.
Account. Instagram.
Juu okay, nilikuwa famous huko but sikuwa na post.
Una post.
Though hii mwaka ilianza that I want to make my Instagram ikuwe more visible kwa community ya online, and so far so good. Niko 203,000, imagine. It's almost 6 months, so hiyo ina mean in the last 6 months nimegain 108 110,000 followers. Na si hapo pekee, TikTok nimefikisha 500,000 K.
Hey, Buddha.
I think now niko 508K.
508, ah.
Facebook niko 370K.
Bro, unajua uko na mita.
Threads pia nilifikisha 20K.
Nice. Mi Threads sikuangi, bro, man. Nafaa niingie ama si must?
Inafaa uingie though. I think that kama uko, if uko inaitwaje, X.
No need.
No need. X iko tu sawa.
Iko top.
Though it's easier kuingia nini juu like unacheki most of the followers of Most of your followers on Instagram, they will be notified ukiingia Threads.
Instagram. Oh, wataenda huko.
So itakuwa easily ku shift.
Kushift. Ah, nice.
Yeah.
Ah.
So zote ziko sawa bado.
Zote ziko top shot.
Yeah, ni poa tu kuwe na hizo account zote.
So wanaweza jina ya hizo social?
Jina Moonstar 85 ama Moonstar Hussein In all platforms.
85. Hussein.
Yeah.
Mbona ukuwekanga Pupa?
Pupa, like unajua mi si Pupa, bro. Bro, mi ni Monster, bro. Mi si Pupa.
Wewe ni Monster, wewe si Pupa.
Like Pupa, it's just a certain character ya TV.
Eh, huyo una kazi naye.
Like sina kazi na Pupa mimi. Like mi si, like Pupa ni someone wa TV, ni fiction, bro. Yeah, like ule ni as in a fictionous character.
Character.
Yeah. So mi ni Monster, that's why niliona okay, yes manze, ningeka Pupa ningekuwa na 1 million followers maybe Instagram, but at the end of the day, bro, I'm not Pupa.
Pupa.
Nastaki wase wanijue ka Pupa.
Pupa.
Mi ni Monster, mtu wangu, ama Monster.
Monster 85. Monster.
Yeah, exactly.
Yeah.
Yeah.
So manze umesikia, follow Monster. Monster inaandikwa Moonstar alafu 85. Sawa. So make sure you follow him there manze. Unauliza ako wapi, anakuanga, anapostingi, anafanyanga mambo, we go there, check ni aje. Usisemange tu unamngojanga tu kwa vipindi za Citizen.
Manze.
Unasikia ako hadi Showmax anafanya shughuli nini. Alafu pia huyu jamaa tuko na shughuli ya VMAK ya mavipindi za online, ka tutamleta pia. Ni ka tutamleta pia ingia kwa episode zingine kadhaa, na pia Pupa, si we are willing to support you tufanye vitu unaweza post pia YouTube, vipindi manze.
That will be amazing, bro.
Si ndio? Si lazima ungoje wase wakuite.
Yeah, true.
Unajua tutafanyaje? Lazima uwekele zako. Unaona maactors siku hizi wanaekelea pia Facebook.
And like unajua bro, like things imekuwa ikihappen, bro. Si ati hatudu.
Tuko on, we tuko on.
You can also
Subscribe.
go to YouTube. We have a show inaitwa Mama Duka tulipiga December.
Iko.
Iko YouTube. Ni show lit, drugs, intoxicants.
Ah, nice. Inaangushanga episode kila month ama?
Yeah, every week tunakuwa na new episode. So ni
Unaona huyu msee mimi ndo amenifichia white.
So ni something yenye ni lit, bro. Like tuna do a lot of things. Ni a good show. Ni show ya Kibera specifically, tuna support Kibera talent. And tumeona the first few episodes zimepiga more than 100,000 views, of which ni amazing, bro.
Views, nice. Yeah, nice.
For a start. Rada ni safi and keep supporting, a lot inakam.
Kabisa. Inakaa. Si umeona nimemchokora. Si umeona venye mtu anachokoranga mtu akasema hapo amesema hiyo.
True.
So follow us everywhere, VMAK Nation, VAMK Nation. Follow me, Ksankenya. And remember, every Saturday from 11 a.m. to 1 p.m., meet me on Straight Up KTN, manze. That's where we give you the vibe, the vibe, the vibe, manze. Yeah, so kinimiss kwa podcast, si unanigotea saa tu pale KTN, tuna Straight Up, tunabanja, tunajua ni aje. We Mnisa, record ngoma na VMAK. We Mnisa, fanya kitu na nini. We Devi, ngoja. Unasikia we Mnisa, fanya ile kitu. We Oktoba kuna kitu tunawaletea. Baby girl, you come sleep over. I don't know what to do 'cause I miss you so bad. Tunajua zile vitu si you do, so please.
Tunajua zile vitu zinu so please. Ati cheki.
Baby, come sleep over.
Baby, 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 umeni nice.
Baby, ni nice. Come sleep over, nimejipin mangwai.
Come sleep over.
Yo, mi area, niko my area.
Mbogi iko area, niko Soloma area, wewe jotokea rada tu ni fisa, kama tu ni fair cheki ndakutumia constant, mi kuwa boys nimechill.
Tena ni fisa. Tutumia. Ah, bro, bro. Acha tu drop ngoma. Acha tu usi
Stick Jodi, stick ni refu
acha tu drop. So, me and Monster, we have a song coming out soon.
Ah,
2021 to drop, Wake a Dance.
weka dance ya
Wake a Dance with me, him and Ibu Ikenene.
na hii bura dake ni gani bro? Like huo ni gali niweka kando bro, like inafahamisha chaji inafaa tu link.
Ntamsaka. Acha nitamleta, tutalinki. So October we are dropping Sleepover. So make sure we stick around, stick around and uende kwa Monster, follow him, follow him, follow him, ndo ujue rada ni gani. And we outside.